Bosi tambeni, tamba tamba, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Nevada, kaka mkubwa Victor Buguru, Bushinyari na Vivianus Kigogo, Job Ndugai na Dr. Tulia Ackson. Pisha njia, pisha njia, pisha njia, Simba Sports tunaingia. Pisha njia, pisha njia, pisha njia, chama kubwa tunaingia. Simba haina mpinzani tena, ndo klabu tajiri. Naliyewaza Yanga takuwa bingwa, huyo ana akili. Simba levo za juu sifananishe na makilikili. Yanga mtaji gombanieni nafasi ya pili. Kongo kaburu tukutane kimataifa. Mwenzenu huku nyumbani tayari shakinukisha. Kwa ndugu zangu Waarabu tukutane kimataifa. Na wanangu Simba jamii, mwenzenu huku nyumbani tayari shakinukisha.
Eh bana, Tunda Man au sio bwana? Huyu ni Tunda Man bwana. Huyu ni ndio mwenye Simba yake.
Kabisa.
Yaani kuna mashabiki wa Simba, kuna mtu ana Simba yake.
Kabisa.
Nimekuja hapa kwa ajili ya mechi ya tarehe 27.
Na sawa.
Lakini huwezi kuongea na Tunda Man bila kugusa yote atakayoigusa hapa. Na atatwambia ana project mpya. Maana naona kama vile kimya kimya hivi. Kingine mwanangu sana ujue. Yaani sio, yani mwanangu sana.
Kabisa. Long time.
Ushanifahamu eh? Kitambo. Tushafanya makubwa mengi sana.
Sana.
Ingekuwa mimi siko Azam TV, huyu bwana sio mwanamuziki, na sisi tulikuwa tushakufa tayari hatupo duniani.
Inna lillahi.
Vitu vya hatari hivi. Mungu huyo, Mungu mwache ile Mungu.
Mungu wote mtu Mungu.
Eh bana, kitu kimoja. Nimejaribu hata kuuliza watu.
Yes.
Yanga hii unaifungaje?
Yaani hivi hii maana yake nini?
Yaani maana yake nini? Yaani
Kwa mfano mimi nikikufanyia hivi. Ni nini maana yake? Maana yake nini? Yaani kufanya.
Hiyo kama kejeli. It means ni kwamba wewe huwezi kusema Jimmy Dodi, mimi mwanamke bwana. Au mwanamke sema mimi mwanaume bwana. Au mwanaume gani? Unajua zile. Yaani kama kejeli.
Kama vile.
Kwa sababu kuna watu mimi watu wananishambulia sana. Kutokana na nilivyofanya kile kitu. Nashambuliwa kinoma. Kuna watu unajua wamenitolea upepo gari yangu siku moja.
Umetoa upepo?
Niko sehemu nimeingia bwana, mfungaji.
Hayo kwa ile hiyo Yanga hiyo unaifunga?
Tuna mind kinoma. Hata watu wajue kama huu ni
Ilikuwa wapi umetoa upepo, ilikuwa sehemu gani?
nilikuwa kuna supermarket moja hapo. Kabla hujaingia barabara ya home pale. Kuna petrol station pale, afu kuna supermarket pale.
Ya.
Yes, niliingia pale nikapo na Mo Dewji mdogo, nimembeba. Nimeingia kuchukua mazaga. Narudi nakuta sasa upepo gani matairi yote manne. Unajua upepo, unajua tairi moja, au sio bwana? Kama bwana hii kwa slow puncture, lakini matairi manne.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Sasa kuna dada Sheli pale, nikamwambia dada njoo. Nani umemuona hapa? Kuna watu za leo kuja hapa waona zunguka zunguka wala basi. Yanga hii unaifungaje?
Na uliwaza nini mpaka yani uliwaza nini?
Mimi unajua mimi mtu wa mpira.
Yaani wewe uliwaza nini yani?
Ndio maana mimi sitegemei kwamba kuna mtu anaweza kuimba nyimbo ya mpira kunishinda. Kwa sababu mimi ni mtu wa mpira, mimi pia nimecheza, mimi yes.
Yaani mpira sio, yani wewe sio mshabiki. Yaani mpira unaujua.
Na ujua. Kwa hiyo mimi nakwambia.
Bonge moja na golikipa.
Kwa hiyo ina maana mimi hata vile nijue kumkera mtu niimbe nyimbo gani, kumfurahisha mtu niimbe nyimbo gani kwenye mpira. Kwa sababu sisi unajua mpaka 70 dakika na magoma mimi nasikia huko. Sio wewe. Kwa najua. Kwa hiyo nikasema hii Yanga siku ikifungwa kuna kitu nitakifanya. Nilimwambia hata Harmonize. Kama Harmonize, unaona hii nyimbo hii. Lakini ipo siku ukifungwa wewe ukipoteza utajuta. Hajaamini. Wapi bwana wewe, wapi bwana wewe? Kabla tulia. Basi imefika dakika 80. Chumba kile baki na studio kile. Au umeona ukisimama hapo ona mlango ule.
Mlango studio.
Utaingia nitakuonesha.
Tutaenda studio
Studio. Nikampigia simu Mafia. Producer wangu. Mafia njoo dakika 80 hiyo. Mtu kushakula tatu bila.
Hata kusubiria mpira uishe jamani umeshindwa.
Tatu sio moja. Tatu nachomoa.
Ile ya Tabora ile.
Iko na Azam.
Ilikuwa na hasa moja
Azam moja ile. Azam mpake basi hataki masiara.
Au upungufu kija unaosha tu. Kaja hapa hamna goli hapa. Unajua ingekuwa timu nyingine unajua tofauti na Azam.
Ukamwita Mafia.
Ile moja lingerudi.
Ningerudi
Ila kutokana na Azam wamesajili watu international player kibao pale, watu wanajua nini wanachokitaka. Njia za kukaba watu wanazijua. Mimi nikaona hapa hawezi kuchomoa. Nikamwita Mafia dakika 80. Kabla Mafia, hebu download beat ile ile. Bing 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 bing, ile ile nataka ile. We nikaanza wanikumbuka wahenga. Na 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 na. Wana magizabisha tu unakosa ubingwa. Unajua ile?
Kwa hiyo ukapita njia ile ile.
Yaani nikabadilisha kidogo tu kwenye chorus tu nikaja baba.
Kwenye chorus tu. Wamemind.
Oya, nimemaindiwa. Kuna rafiki zangu wao sasa hivi mimi mpaka sipigi nao story. Sasa mwenyewe usiutani. Bwana ali kama sisi sio panya rodi, si mai wangu au sio bwana?
Ndio mai kabisa.
Si bwana sasa anatania na nyie kubalini utane. Na utani wangu mimi si mchezo, unauma.
Umewapia kwenye mshono.
Ah, muumia sana.
Tarehe 27 Simba anacheza.
Yes.
Sawa?
Bravo.
Unazungumziaje Federation Cup hiyo? Maanake Simba iko vizuri, wamekaa vizuri, lakini mwisho wa siku mechi ni mechi. Na mechi za kimataifa bana ziko tofauti na hizi mechi zetu.
Ya mechi ni mechi. Yes.
One mistake,
One goal. Kabisa.
wewe unazungumziaje hiyo? Kwa sababu ni mtoano.
Ya, kwa Bravo ni timu ambayo hatujawahi kukutana nayo juu. Ni timu kama timu geni kwetu. Unajua bado tulikutana na Al Ahly, wale Bravo hatujawahi kukutana nao.
Ah, ile ya okay. Angola eh?
Ni wa Angola le?
Angola.
Yeah. Point yangu nisema hivi. Simba ya kimataifa inakuwa kama mara mbili ya Simba kwenye ligi. Yaani kimataifa wanajua wanataka nini, kwa sababu sisi aim yetu kubwa ni ile mashindano yale. Aim kubwa, yani lengo letu la kwanza, lengo A ni kwa sababu hata rafiki yangu au ndugu yangu mimi Mo Dewji anasema kabisa sisi malengo yetu kuchukua makombe makubwa kama yale.
Ni mashindano yale.
Sio bwana, umeelewa? Kwa point kubwa ni kwamba focus ya wachezaji, focus ya viongozi, focus ya kuliko kitu.
Nimekuelewa. Yaani kule wanatoa sana macho. Na ni kweli ina perform zaidi kuliko
Yes, sasa mtu kiangalia kwa kawaida, sisi kipindi kuna kipindi sisi Simba ilikuwa Simba kupepea pepea tu kwenye ligi. Tunafungwa na Prison, tunafanyaje? Lakini tukienda kule kazi wanaiona, jamaa. Kwa point kubwa washajua kabisa kama sisi malengo yetu makubwa kwenye mashindano makubwa pia. Kwa hiyo point kubwa naona kabisa Bravo anapotea kwa sababu siku zote tunakosaga kwenda nusu finali kwa sababu ya kwenye kundi letu tunakuwa sana nafasi ya pili.
ndio
Sababu ukiwa nafasi ya pili katika kundi lako lazima uanzie nyumbani afu malizie ugenini.
nyumbani kweli Tunda mtu wa mpira. Yaani kwanza hapo leo unapozungumza tu kabisa ni mtu kabisa mtu wa boli
Umeona? Kwa hiyo kwenye kundi letu tulivyoangalia tunaona kabisa sisi tuna access kubwa ya kuwa namba moja kwenye kundi.
Namba moja.
Kwa hiyo tukiwa mshindi wa kwanza kwenye kundi tutacheza tutaanzia sisi wapi?
Away.
Ugenini. Kwa tukianzia ugenini hapo tukimalizia kwa Mkapa, unajua shughuli itakapotokea.
Hapa unamalizia wapi? Kwa Mkapa hapo
Sisi tulimalizia kwa Mkapa mechi moja nafikiri tukatolewa, lakini tukakutana na bingwa fulani, tukakutana tu na Wydad au Raja. Umeelewa sijui wakaja kututoa kwetu hapo.
Nakumbuka
Nakumbuka tulikuwa pamoja katika mechi za kina Al Ahly, lakini kwa this time kwa shirikisho hili tunavyoiona nina access kubwa ya kwenda nusu finali. Na nikiingia nusu finali bwana Dodi, ujue hiyo ni quarter finali.
Oya oya.
Yaani nikiingia nusu finali mimi sina mtu hamna mtu akunizuia tena.
Aya. Tunda kweli?
Nakwambiaje hivi, nimestaki nusu finali miaka mingapi? Wewe unajua? Yaani robo finali nimestaki miaka mingapi?
Najua
Imefika zaidi ya miaka yote na staki kwenye robo finali. Kwa hiyo nikiingia robo finali, nusu finali, ujue
wewe kikosi sasa hivi vipi? Yaani wewe kama wewe kikosi cha sasa hivi, Simba ya sasa hivi, yani baada ya kusajili wachezaji hivi na hivi, yani wewe kwa upande wako unaionaje sasa hivi?
kuna mapungufu machache sana kimpira sana.
Lakini asilimia kubwa
90% mpaka 93, 94, 95 ni timu ambayo inaweza kushindana na timu yoyote.
mimi
Yeah. Wewe
Mavambo mimi
Fernandes. Hiyo ni kiungo, hiyo ni kiungo ambaye
namkubali vibaya mno mimi, lakini wengi wazuri, lakini mimi Mavambo,
na najua unajua kwa nini unaona Mavambo ni bora?
wewe
Kwa sababu tumestruggle sana kupata Kiungo kama yule.
Ile sehemu.
Ile sehemu ilikuwa na mapungufu muda mrefu sana. Sio kwa nini viongozi hawajagundua.
Yani kulikuwa yani hakuna yani hakuna
Ilikuwa hakuna, tumeshaita viungo kibao pale. Lakini kiungo mchezeshaji kama yule Mavambo.
hamna mtarofiti.
Ndio maana kwenye mimi jua nyimbo ya nusu finali nishatunga.
Kionza tupate kidogo kidogo kidogo.
Nyimbo ya nusu.
Tunda nyimbo nusu fainali tayari.
Ni nusu. Nishatunga.
Kwa sababu hakika
Uhakika. Kwa hiyo na maana mimi nusu finali ile mechi ya mwisho ile tu tumeingia nusu. Unajua na Simba wana enjoy.
unaachia kitu
Huo huo jioni yake. Yaani tunaingia nusu finali saa 12 kama mfano mechi inaisha, ujue saa 12 na dakika 10 tu tunakutana kwenye nani.
tayari. Na kwenye hiyo nyimbo kama kawaida yako, huyu akosi huyu si yumo.
Sasa Mavambo nilivyomtaja. Huyu yumo. Na Mavambo nilivyomtaja.
Bana, hebu nipitishe kwa basi. Wewe sababu mimi Mavambo kipenzi changu. Wewe nipitishe kwa Mavambo tu basi. Hapa kwa Mavambo. Usitoe kora.
Sisi bwana kuna watu watani wasikia wamekaa hivi. Kwanza kushangaa umetoa kionjo chako, mtu akibadilisha toka kwenye Mavambo anamweka Aucho anamsifia.
Ala.
Sasa kuna mtu juzi nimebishana naye, Aucho noma kuliko Mavambo, kabla una akili.
Au tuna Mavambo.
Wewe unasemaje? Hebu kwa muhtasari wako. Wewe unasemaje vipi? Aucho na Mavambo.
Mimi Mavambo.
Mavambo.
Mimi.
Na unajua kwa sababu gani? Mimi niko naambia watu.
Kwa sababu mimi Mavambo atanihudumia huduma zote, atanipa huduma nyingi.
Na yaani ile Aucho anakupa na extra.
Yeah.
Hata kocha yoyote, kocha, yaani unaongea kama kocha.
Yeah.
Kocha yoyote lazima ukiona kwenye kikosi, sababu sisi tunajua tukicheza mpira. Ukiona kwenye kikosi, si ndio? Kuna fullback mbili, labda magolikipa wawili, kuna sijui nini mbili, sijui nini mbili. Ujue kocha anaangalia mtu ambaye kazi yake anaifanya, alafu anampa kitu kingine.
Ndio. Extra.
Yes. Kwa hiyo mimi leo atoke mimi Manula mwanangu sana, yani Manula mwanangu.
Sima golikipa wote nyie.
Yes, mwanangu sana. Lakini yule Kamara kuna kitu anakupa kidogo tofauti na Aishi. Ni sweeper, yani ni sweeper, yani unajua sweeper sometime
Wewe ni golikipa kabisa. Yaani Kamara ana nini cha ziada?
yani ni sweeper, yani team sometime inaondoka, yeye anaondoka nayo.
Okay.
Sometime yani kuna muda acheza kama center half.
Okay.
Acheze kama goalkeeper
Yaani maana anacheza goalkeeping ya kisasa.
ya kisasa. Yani hivyo vitu ndio unakuta kuna mechi nyingi sana kuna vitu anavifanya ambavyo wewe unaona kabisa hivi vitu vinatuokoa. Kapombe watu kwa kiasi wanasema Kapombe sijui Kapombe anakuzuia anazuia. Lakini kuna muda Kapombe unaona ndo atoa assist. Kuna siku juzi hapa nani ule Mkwala akapiga shuti mguu nguzo na nani kaenda kumalizia. Kapombe kaenda kufunga goli.
Kapombe maana yuko kwenye box ndani.
Yuko kule timu wakati imepanda.
Fullback huyo.
Sasa leo fullback unaniambia azuie tu. Kazuia goli tungepata. Kwa hiyo kocha hata kama pale angefunga, lakini Kapombe goli akifungisha kule lazima alaumiwe. Kwa sababu kazi yake kuokoa kule vitu ile zile shobo tukazileta kuja kushambulia. Lakini kocha anaangalia kitu cha extra. Kwa mtu kama yule Mavambo, yani ukija unamkuta.
Ana huduma nyingi.
Lakini akiondoka anaondoka na timu yake. Kwa hiyo kuna muda mwingine ni hatarishi kwake.
Nishakuelewa. Sababu kuna shimo.
Kwa sababu yake.
Wale wakichukua akiitia kwenye shimo.
Yes, na ndio maana holding mtu yoyote anayecheza naye lazima ajue kama sasa hivi Mavambo akiondoka ni ngoja ni delay kidogo.
Abaki aweke akiba.
Namsupport lakini I'm delaying kidogo kwa sababu kuna lolote inaweza likatokea, kwa sababu mpira unajua. Hapa ndo napiga pasi imenaswa. Kwa hiyo unaweza ile imenaswa mimi naenda kukabia. Lakini Mavambo ni midfield ambao tulikuwa tunamtafuta. Ndio maana pale sisi Mavambo kucheza na Kagoma, kazi inakuwepo kwa sababu Kagoma ni mtu ambaye yupo tu pale.
Mgumu yule. Yule kweli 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 milioni 30 kweli.
Ndio kama mtu yule, kama mti hivyo, kama yule pesa sini
Milioni 30 ilikuwa ni halali.
ndogo. Sina kwambia bwana
Sikiliza. Chege Chigunda mtoto wa Masaidi fundi chuma katamba sana sana.
kuhusu
Nataka tu umwambie Chege hapa kuhusu mechi yenu nyinyi ya Jumatatu. Maana anasema mnapigwa.
yani, ngoja kwanza.
Katamba kwa hii au katamba na nini? Unajua mimi sielewi hapo katamba na kitu gani?
Bwana Chiku ndo nasikia bwana. Katamba kabisa na Yanga yake. Kwamba wao wanatoboa nyie hamtoboi.
Mimi nakwambia.
Tarehe 27.
Chege. Huyu mwanangu Jimmy. Wakitoboa, mkitoboa kwenda robo finali. Njoo na huyu, usije peke yako. Wewe una mbwa, mimi nina mguu wa kuku. Tutashindana hapa. Njoo na huyu. Uje kuchukua milioni hapa ili watu waone walioahidi, watu waone milioni imetoka haijatoka. Narudia mara pili. Yanga ikiingia robo finali, sio nusu.
Ndio,
Hapa si makundi. Waende robo tu. Yaani makundi watoboe.
Robo?
Sio nusu, nusu asifike huko. Makundi hapa atoboe.
Ah, rudia mara pili hiyo Ya mwisho, hiyo ya mwisho.
Ya mwisho. Mkitoboa robo, sio nusu, nusu utakuwa nimeonea. Kwa kweli, kwa hiyo unaangalia unaifungaje? Ah, nusu utakuwa nimeonea. Mkitoboa robo, njoo mchukue milioni. Kwa sababu milioni kwangu mimi sio hela nyingi. Mimi rafiki yangu si Mo Dewji.
Ndio.
Au juu hilo?
We si familia kabisa yule.
Ndugu yangu kabisa.
Sasa mbona wewe Mswahili yule mwingi?
Ah, mimi hapa leo ananiingiza kwenye nini, kwenye group la familia. Hizi mimi ni mweupe kama hivi. Rangi tu. Mwanangu wa kiume nimemwita Mo Dewji na kamposti leo.
Haiwezekani bwana.
Angalia, kamposti pale Insta story, bado mwezi mmoja afikishe miezi 6.
Leo hii wewe unaingia katika grupu la familia kuchangia changia ni
Naingizwa group la familia kwenye kumchangia, ni labda kuna tatizo lolote, kuna harusi, na mimi mchango wangu natoa. Uogopi?
bana, huwezi kuongea na Tunda afu usiguse kwenye tasnia yake.
Sasa milioni si kama upepo tu. Kabisa.
Mbona upo kimya? Kuna nini?
Ya hamna.
Na wewe ndo mwandishi. Subiri kwanza. Mimi binafsi wakati nakuja huku tulikuwa tunasikiza nyimbo ambazo za Tunda.
Yes.
Bana, ujue kila nyimbo ni hit. Kila nyimbo ni hit.
Sana.
Yaani niko na producer wangu akina Benja na nani Msela Mavi wa Airport.
Sana.
Yaani tunasikiza kila nyimbo ni hit.
Yes.
Unaona, ndio maana hata hapa mimi nimekuja hapa nimeimba Msambi Nungwa.
Msabenungwa.
Lakini ni mwandishi bora kabisa katika nchi hii.
Kabisa.
Matatizo yetu makubwa sisi wa Tanzania tuna sio yani sisi tuna kitu. Mimi hata sio tuna nini wa Tanzania, mimi hata sielewi. Yaani najitahidi kutaka kujua tuna matatizo. Mimi sielewi, yani sielewi. Yaani tuko hivi. Aliojua Kaliongala kocha wa KMC.
Yes.
Aliulizwa hivi, unawaahidi nini wana KMC? Kocha wa KMC akasema sina cha kuahidi kwa sababu dunia ya sasa imetawaliwa na uongo kuliko ukweli.
KMC kachukuliwa wewe. Ba. Kali
Yuko sahihi?
sana.
Yaani vile vitu vya uongo uongo vile feki feki vile.
Vimekuwa vina nafasi kuliko kwenye ukweli. Hiyo mimi nakubaliana naye kabisa 100%.
Kwa hiyo Kali yuko sahihi.
Sana kabisa. Yaani ameongea kitu ambacho ni perfect kabisa.
Haya, kuna jambo lolote?
Na kwanza nikwambie kwa nini Kali kaongea hivyo. Kali ameongea hivyo kwa sababu gani? Kuna watu iwe kwenye tasnia ya muziki, iwe kwenye tasnia ya football. Kuna watu sasa hivi wanacheza mpira kwa sababu mpira una hela. Kwa yeye sio talent.
Sio kipaji.
Lakini kwa sababu mpira watu wanalipwa hela nyingi, mtu akawa watu Kagoma katika milioni 30, sio akachukua milioni 100, sio akachukua mpaka milioni 200. Mtu anaona kwa nini mimi nisiingie hata kwenye muziki? Kuna mtu amekuja ili mradi afanye biashara ya muziki.
Sio kuimba muziki.
Sio kuimba muziki, yeye anafanya biashara ya muziki.
Ku make business.
Kwa hiyo wale ndio waje kutupa tabu sisi. Sio mimi naelewa point yangu. Kwa hiyo unakuta sasa hivi ndio maana wewe niambie mimi, nyimbo gani ya mtu miaka 5 hii imehiti mwaka mzima?
Hamna. Yaani nyimbo ikikaa sana imekaa hata miezi mitatu inafika kweli jamani.
Haifiki. Haifiki. Lini? Kwa sababu gani? Tunaimba vitu vya uongo uongo.
Vitu ambavyo havikai kwenye ubongo.
Yes. Kwanza sasa hivi kuna nyimbo ukikaa na mwanao kuangalia unashika remote.
Unasubiri sehemu ikifika.
Yaani kuna sema uelewi tu umekaa kitu kingine. Yaani unajua sema hapa sasa hivi sasa taharibu. Kwa Sababu zamani wewe unajua.
Ni kweli tunateseka.
Nisikie nikwambie. Mwili unatamani na nafsi inatamani na macho yanatamani mengi ya kukuona. Mwili kumbuka taswira. Unasikia?
Yaani hayo mashairi ni ya uhalisia kwa sababu ni kweli sometimes mwili unatamani na nafsi inatamani.
Na nafsi inatamani. Kwa hata mtu mdogo akisikiliza, yaani anasema da, anaweza kutambua atamani, anajua tutamani nini. Sisi tulikuwa tunaimba nyimbo za mapenzi. Lakini sasa hivi watu wanaimba mapenzi.
Lakini mimi bwana, kwa sababu huyu bwana chorus ambayo naipenda, maana yaani wewe kuandika mbaya, kulia ndio usiseme, chorus ndio usiseme.
Kulia ndio usiseme.
Ile uko wewe na Madi alafu na marehemu mzee Majuto wanavunja nazi ile. Hiyo chorus inaitwaje ile?
Leo umekosa, kesho utapata, muombe Mungu.
Ah ah ah.
Imani potofu eti umekosa uvunje chungu.
Ah ah ah.
Kwenye riziki hapakosi chuki na majungu. Yaani dunia sio mbaya ila wabaya walimwengu.
Bana chorus hiyo. Ndio baba dunia imejaa na uongo.
Hiyo ndio hilo.
Hebu hiyo chorus hebu irudie kwa kuiongea jinsi ilivyokuwa na message.
Leo umekosa, kesho utapata, muombe Mungu. Imani potofu eti umekosa uvunje chungu. Penye riziki hapakosi chuki na majungu. Kweli dunia sio mbaya ila wabaya.
Watu hawaitaki.
Watu wanataka piano, piano, piano.
Bwana niko na mwanangu hapa bwana, niko na mwanangu.
Bwana.
Lakini sasa tarehe 27 mwende uwanjani.
Hiyo zima.
Eh?
Utoka kule.
Ah, nitakuwepo, nitakuwepo.
Nakula jezi mpya ile ya Moa.
Na nafikiri Azam TV mtako uwanjani pale.
Kwepo pale.
Lazima kamera imtafute huyu bwana kokote alipo.
Kokote nilipo. Jamani, mimi nakaa pale VIP B juu kwa sababu gani? Na wanangu kina Abdukiba kina nani pale kwenye jukwaa la maji pale. Mje pale. Mseme Tunda hajasema mje pale.
Kamera iende kwa Tunda na kina Abdu.
Maana namfunga mtu natamba sana pembeni. Alafu uzuri sasa. Uzuri. Nikwambia uzuri wake nini? Jana yake kuna mtu kanuna. Alafu kesho
Jamani, peleke studio. Mbaya wenu huyu bwana huyu ndo mbaya wenu.
mbaya wenu huyu hapa.
Yaani baada ya kufungwa tu akapigiwa simu bwana, Mafia faster njoo faster. Bwana akaja hapa akatengeneza biti si ndio ile Yanga yule.
Naifunga nye.
Huyu ndo mbaya. Msimlaumu Tunda peke yake.
Ndio hii. Unasikia biti hiyo? Na wakumbuka wahenga, sikio walizidi kichwa. Nani wakikasirika tu, mimi nakosa ubingwa. Na wakumbuka wahenga, unaunda wa waganga. Aya, mganga akikasirika tu, tumenakosa ubingwa. Yanga hii unaifunga ye. Nimerekodia hapa.
Kwa hiyo kumbe wewe manake yani ukishapata idea kuna kimbilia hapa.
Mie tena dakika 85 84 na wasijipindue tarehe 26
Kwa mfano tawa wakachomoka.
mpaka dakika 87 suluhu.
Kwa nini usubiriage dakika 90?
90 sisubiri baba.
Unaona mbali?
Mpaka urekodi, umeweza kurekodi, uupload, inachelewa, take time. Tena mashaka wewe utampata wapi wewe? Baka wewe utampata wapi wewe? Wewe utampata wapi wewe? Wote wewe utampata wapi wewe? Tuna vitambo, tuna mido ya bilioni, mwite mavambo. Twende, we mmemuona Debora, mmemuona Fernandez, mmemuona Debora, mmemuona Fernandez.
Mama
Yesu wa Yesu we, furaha ya Simba imetokana na Yesu wa Yesu we. Jamani.